Na karibu sana ndani ya Wanawake Live hapa East Africa TV na Le Superwoman, mwanamke mpambanaji, mbinukaji, yani ni kupambana mwanzo mwisho, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Ndani ya kipindi chetu cha leo tunapozungumzia masuala ya jenda, masuala ya jinsia, usawa wa kijinsia, tunatarajia kuwa na tamasha kubwa sana ambalo linaitwa Gender Festival au GF, litafanyika hivi karibuni. Ndani ya kipindi utasikia kwa urefu zaidi, lakini vile vile mtandao wetu wa kuwawezesha wanawake kiuchumi almaarufu kama Wanawake Live Network unazidi kuchanja mbuga. Tulikuwa Morogoro, lakini vile vile tulikuwa Arusha. Wiki ijayo tunatarajia kuwa Moshi na mikoa mingine mingine. Cha msingi ni kuhakikisha uko karibu na peji yetu ya Facebook na Instagram ili uweze kuwa unapitia pitia kuweza kuona ratiba zetu, kwa sababu wakina mama nao wamehamasika, wanatuita huku na kule. Kwa hiyo wakati mwingine tunashindwa kuwapa taarifa hapa katika kipindi, lakini yote kwa yote mambo ni mazuri. Leo utaona wakina mama ambao wako katika mtandao, utaweza kuona semina tunazoendelea kutoa, utaweza kuona fursa za kilimo na fursa mbalimbali ambazo zinazidi kujiri katika kuhakikisha yote kwa yote mwanamama anakuwa na pesa mfukoni, akili kichwani, Mungu moyoni. Habari ndio hiyo, usitoke hapo ulipo, ninarudi.
Wanawake Live.
Well, karibu sana kwenye Wanawake Live. Sasa hivi tunaanza na sehemu ya kwanza ambapo tunaangalia tamasha kubwa kabisa la Gender Festival au tamasha la jinsia ambalo huwa linafanyika baada ya miaka miwili ndio linafanyika mara moja. Kwa hiyo mwaka huu linafanyika na ni mwezi wa 9 linaanza. Kwa hiyo hapa tunaye waratibu ambao ni TGNP, tunaye mkurugenzi akitueleza kwa undani jinsi ambavyo maandalizi yanaendelea na mambo ambayo yanaendelea au yatafanyika katika tamasha hilo. Vile vile kufahamu kwa undani kwa wewe ambayo ulikuwa ufahamu Gender Festival haswa linahusu nini, objective zake, malengo ni nini, yote hayo atatufahamisha mkurugenzi wa TGNP. Karibu.
Mimi naitwa Lilian Liundi, ni mkurugenzi mtendaji wa TGNP Mtandao. TGNP Mtandao kwa wengi ambao naamini kwamba mnaifahamu ni asasi ya kiraia. Sisi tunashughulika sana na masuala ya kutetea usawa wa kijinsia na haki za wanawake na za kijamii kwa ujumla wake. Na tunachokiangalia sana sana ni kuunganisha wanawake kwa pamoja na kujenga vuguvugu la ukombozi wa wanawake na kuhakikisha kwamba wanawake wanapata haki zao na rasilimali za nchi hii zinawafaidisha wanawake na makundi mengine yote kwa ujumla. Katika kutimiza hilo, TGNP Mtandao tunafanya shughuli mbalimbali. Kwanza tunafanya masuala ya ujenzi wa nguvu za pamoja tukishirikiana na asasi zingine mbalimbali na wadau wengine ikiwemo labda serikali, asasi binafsi, vyuo vikuu na wadau wa maendeleo, wote tunashirikiana nao, vikundi vya kijamii. Lakini vile vile tunaendesha kampeni mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya afya, masuala ya elimu na masuala ya maji, masuala ya bajeti yenye mrengo wa kijinsia. Lakini vile vile tunaendesha tafiti mbalimbali na tunatengeneza vipeperushi mbalimbali ambavyo tunasambaza ili watu waweze kujenga uelewa wao. TGNP katika kujenga nguvu za pamoja na kujenga vuguvugu la ukombozi wa wanawake, tuna majukwaa mbalimbali ambayo tunayaandaa. Tuna jukwaa ambalo ni la kila Jumatano ambalo tunaliita semina za jinsia na maendeleo, ambayo Jumatano kuanzia saa 9 mpaka saa 11, ambao watu mbalimbali kutoka Dar es Salaam wanakusanyika, wanajadili mada mbalimbali na wanaangalia kwamba ni nini kifanyike, kama kuna changamoto kutatua hizo changamoto. Lakini vile vile tuna jukwaa kubwa ambalo ni la masuala ya kujenga nguvu za pamoja na vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi, ambalo ni tamasha la jinsia. Tamasha la jinsia lilianza tangu miaka ya 96 na limeendelea mpaka sasa hivi, na mwaka huu tunatarajia kuwa na tamasha kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 kwenye viwanja vya hapa TGNP, na hili ni tamasha la 14 tangu tumeanza kuandaa haya matamasha. Ni fursa mojawapo au jukwaa mojawapo ambalo tunasema la kipekee sana kwa hapa Tanzania, kwa sababu sijawahi kuona jukwaa ambalo linakusanya wanawake na wanaume zaidi ya 2000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika matamasha yetu tumekuwa na wanawake na wanaume ambao wanakuwa zaidi ya 1000 na matamasha mengine wamefika mpaka 3000 Wakati mmoja na kukusanyika na kujadili mada mbalimbali zikiongozwa na masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwamba hii ni nafasi na fursa ya kipekee ambayo inatuleta kwa pamoja, tunatafakari kwamba katika masuala ya usawa wa kijinsia, masuala ya maendeleo katika nchi yetu, sisi kama wanawake mchango wetu ni nini? Tumefika wapi? Wapi tumefanikiwa sana? Wapi bado kuna changamoto na tufanye nini? Tujipange vipi ili kuhakikisha kwamba sisi kama wanawake tuna mchango mkubwa katika maendeleo. Tukumbuke kwamba wanawake wa Tanzania ni zaidi ya 51% ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo mchango wetu wa kimaendeleo ni mchango mkubwa. Tunapozungumza uhakika wa chakula hapa Tanzania, wakulima wengi ni wanawake, ndio wanaolisha taifa hili. Lakini pia hata tunapozungumzia maendeleo ya jamii, ya kielimu, kiafya, mwanamke ndio anayebeba vitu hivyo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo huwezi kuzungumza swala la maendeleo bila kumweka mwanamke katikati. Yaani mwanamke lazima awe kwenye senta ya maendeleo ya nchi zote. Katika tamasha la jinsia la mwaka huu litakuwa ni la siku 4 mfululizo kama nilivyosema, tarehe 5 mpaka tarehe 8, na kutakuwa na mjadala mbalimbali. Tunakuwa tunaongozwa na mada ya siku. Kwanza siku ya kwanza ambayo mada itakayotuongoza sana kwenye siku ya kwanza itakuwa ni masuala ya wanawake na uongozi. Na kama nilivyosema kwamba tutakuwa tunaangalia mafanikio, kwamba tunasherehekea mafanikio ambayo wanawake wenzetu ambao ni mama zetu, dada zetu, ambao juhudi zao walizofanya mpaka kufanya kuchangia kwa kiwango kikubwa kwenye maendeleo. Kwa hiyo tutakuwa tuna mjadala huo, lakini vile vile tutatambua na kusherehekea mchango yao. Tunajua kwamba wanawake tunafanya kazi sana, lakini inapokuwa kufikia katika kujipongeza unakuwa sio sana. Na tukiangalia hata tukirudi kwenye historia yetu, tunaona tangu wakati wa uhuru wanawake walifanya kazi bega kwa bega na wanaume, lakini ukisoma vitabu vya historia unakuta wanaume ndio wametambulika sana, wanawake hawajatambulika. Kwa hiyo sasa tunafanya juhudi mahususi za kutambua michango ya wanawake. Kwa hiyo wanawake kama kina Mama Mongella, wanawake kama kina Mama Profesa Mwaikambo ambaye ni daktari wa kwanza hapa Tanzania mwanamke, lakini pia tuna Mama Samia ambaye ndio makamu wa rais wa kwanza katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna kina Mama Anna Makinda ambaye ndio alikuwa spika wa bunge. Kama hao wanawake ambao tunasema kwamba walikuwepo, walipambana na ndio maana sisi tupo sasa hivi. Kwa hiyo hao tutawatambua baadhi ambao watawakilisha na wataweza kutambuliwa michango yao kwa siku ile ya kwanza ya tamasha. Lakini siku ya pili tutajadili sana kuhusiana na masuala ya haki ya uchumi, ukombozi wa wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tutaangalia masuala tunapozungumzia uwezeshaji au ukombozi wa wanawake kiuchumi tuna maana gani? Je, tunavyozungumzia mikakati, mipango ambayo ya ukombozi wa wanawake kiuchumi au uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, tumefanikiwa wapi? Wapi bado kuna changamoto kubwa na tufanye nini? Na tunapozungumza kumkomboa mwanamke kiuchumi, basi tuiangalie katika uhalisi wake na upana wake. Lakini vile vile siku ya tatu tutazungumzia masuala ya uwekezaji sasa. Tunapozungumzia masuala ya usawa wa kijinsia, je, tuna mikataba mingi ambayo tumeridhia ya kimataifa, ya kikanda na hapa kwenye kitaifa. Kweli tuna ziko nyingine ziko vizuri sana, zinaeleza vizuri, lakini je, uwekezaji upande wa rasilimali, je, kuna bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba hayo maridhiano, hiyo mikataba, hizo commitment tulizofanya kwamba zinatekelezeka, zimewekewa rasilimali za kutosha ili kuweza yani tusiwe na vitu kwenye makaratasi, lakini tunapozungumzia rasilimali vinakuwa hakuna rasilimali za kutosha. Kwa hiyo tutakuwa na mjadala mpana tukiangalia kwamba je, uwekezaji ili kuwezesha usawa wa kijinsia uko vipi katika nchi yetu. Na kwa sababu vijana watakuwa ni sehemu kubwa ya hili tamasha, pia tutaangalia kwamba kuna mipango, kuna mikakati ya kuwezesha vijana mingi tu. Tunapozungumzia Tanzania ya viwanda tunasema okay, kijana ni kipaumbele, lakini hawa vijana uwekezaji katika hizo programu zao, katika hiyo mikakati yao, je, rasilimali zimewekwa vya kutosha?
Za kuweza kuwawezesha hawa vijana wetu nao washiriki kikamilifu. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni siku ya tatu, na siku ya nne ni siku ambayo tunazungumzia kwamba ni tunaweka sasa mikakati na kujenga nguvu za pamoja, kwamba tutatoka na vipaumbele vichache vya nini tufanye ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Tunapozungumzia usawa wa kijinsia, tunapozungumzia ukombozi wa wanawake kiuchumi, tunapozungumzia uwekezaji, tunapozungumzia ushiriki wa wanawake kwenye uongozi, tunapozungumzia bajeti yenye mrengo wa kijinsia, tufanye nini sasa ili tuende kwa pamoja? Hapo ndo tunaposema kwamba tunaanza sasa kukita mikakati ya ukombozi wa wanawake, kutengeneza, kuendelea kuboresha, kuimarisha vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na usawa wa kijinsia. Tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, tuhakikishe kwamba mwanamke yuko kwenye senta na yeye anashiriki kikamilifu, kijana wa Kitanzania anashiriki kikamilifu, ili tuweze kufikia maendeleo endelevu ambayo tunazungumzia Sustainable Development Goals. Kwa sababu tukizungumzia Sustainable Development Goals, kama wanawake ambao ni zaidi ya asilimia 51 hawatashiriki, itakuwa ngumu sana kufikia kwenye hiyo ajenda yetu ya 2030. Lakini pia kama vijana hawatashiriki, itakuwa pia ngumu kufikia Sustainable Development Goals. Ndio maana hata zenyewe zinazungumzia kwamba asiachwe mtu, leaving no one behind. Kwa hiyo lazima kila mtu ashiriki, na hicho ndicho tutajikita sana kwenye mjadala wetu wa Gender Fest.
WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.